إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. اللهم اجعلنا من المقبولين، ولا تجعلنا من المردودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani takatifu, katika yale ambayo amewaandalia waumini waliomwamini Mola na kumwamini mtume wake, ni kwamba atawapa pepo na kuwapa msamaha. Mwenyezi Mungu akawaambia, na mengine munayoyapenda. Nasrun min Allah, ikiwa ni nusra itokayo kwa Mwenyezi Mungu, wa fathun qarib, na fathi iliyoko karibu. Bila shaka aya hii tulishika jana na tukapeana maelezo kwa kadri alivyotufahamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka tukafika katika sehemu ya kueleza sababu tano za kuipata nusra au sababu tano za kupata ushindi. Na hizo ndizo leo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba atupe uwezo wa kuelezana na atupe uwezo wa kufahamu sababu hizo tano ambazo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja, sababu za mtu kupata nusra, sababu za mtu kupata ushindi. Na aya tuliyoisoma jana ambayo iliweza kutuonyesha ya kuwa zipo hizo sababu tano, tukimalizia katika neno lake Allah akisema ya kuwa yeye ndiye mwenye nguvu, yeye ndiye mshindi, na yeye kwake yeye ndipo penye mwisho wa mambo mazuri. Aya ilikuwa inamalizika hivyo.
Wa ila Allahi aqibatul umur, na kwa Mwenyezi Mungu ndipo penye mwisho wa mambo mazuri. Faqad tadhammana hadha siyaq, wanavyoni wanatuambia hakika imebeba, imedhamini siyaqi hii ya aya al-mubarak, aya ambayo imebarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-azim, aya ambayo ni kubwa mno, dhikra li khamsati asbabin adhima, kutaja sababu tano zilizokuwa kubwa, ila haqqaqaha, wakati mtu akizihakikisha sababu hizo akazitekeleza sababu hizo, yani ahlul iman, watu wenye iman wakihakikisha sababu hizo wakazitekeleza, istahaqu nasra, watu hao wamepasa kuipata nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watamkina, na kumakinishwa katika ardhi yake Mwenyezi Mungu. Watu wanapozihakikisha wakazitekeleza sababu hizo, basi Allah atawapa nusra na awape umakinifu katika ardhi yake. Sababu ya kwanza ambayo inawafanya wanadamu wapate ushindi nayo ni tahqiqu tauhid, kuihakikisha tauhid, wa ikhlasul amal, na kuwa na ikhlasi katika amali. Haya tunayoyapenda yawe tunayafanya kwa ikhlas. Hiyo ni njia ya kwanza ya kumfanya mwanadamu apate nusra kwa analolitenda. Unapokuwa mtu wa sampuli hiyo, basi jua nusra yako iko njiani, wakati wowote Allah atatekeleza waadi wake kwako wewe ambaye umelitekeleza lile ambalo analitaka Mwenyezi Mungu, nayo ni tauhid, kuihakikisha na kufanya ikhlasi katika matendo unayoyatenda, kwa sababu katika hilo wadhalika mustafad, hilo tunalolitaja kunapatikana faida yake, imepokewa katika neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yani min qawlihi ta'ala, katika neno lake Allah aliyetukuka wakati aliposema wala yansuranna Allah, na Mwenyezi Mungu atamnusuru man yansuru, yule anayemnusuru yeye. Na jana tuliwahi kueleza kaif yansuru al-abdu rabbahu, vipi mwanadamu atamnusuru Mola wake. Tukaeleza ni mtu kusimama na kumnusuru mja wa Mwenyezi Mungu, ni mtu kusimama kunusuru sheria za Mwenyezi Mungu, ni mtu kusimama kuzuia makatazo ya Mwenyezi Mungu yasitendeke. Wewe hapo unakuwa unamnusuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, kwa maana haya ni kwamba lau mwanadamu atasimama kumnusuru Allah, yani ataswali kwa ajili ya Allah, atatoa sadaka kwa ajili ya Allah, atamsaidia mnyonge kwa ajili ya Allah na mengine yoyote, basi nusra ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amemwahidi kumpa, wala yansuranna Allah man yansuru, Mwenyezi Mungu atamnusuru yule anayemnusuru yeye. Wal ikhlas, tumetaja kwamba tahqiqi tauhid wal ikhlas, kuihakikisha tauhidi na ikhlas. Wal ikhlas, basi na ikhlas huwa a'dhamu mujibati tamkin.
Mtu kuwa na ikhlasi kwa analolitenda, na hiyo ikhlasi inakuwa ni jambo ambalo linakuwa linawajibisha kumakinishwa mwanadamu kwa hali aliyonayo, kupewa utulivu katika ardhi, kupewa utulivu moyoni mwake, kupewa utulivu kwa analolitenda wakati analifanya analolifanya kwa ikhlas. Utapewa utulivu katika ardhi, utapewa utulivu katika moyo, utapewa utulivu katika lile tendo unalolitenda, maadamu unalifanya kwa ikhlas. Haya, ili tujue kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnusuru mwenye kuihakikisha tauhid. Ameeleza wapi? Kwanza tumetaja wala yansuranna Allahu man yansuruhu, wala yansuranna Allah man yansuru. Angalia mahali pengine Mwenyezi Mungu asema wa'ada Allah, amewaahidi Mwenyezi Mungu au ameahidi Mwenyezi Mungu, alladhina amanu, wale ambao wameamini, waamilu salihat, na wakafanya matendo mema. Ahadi kwa Mungu imetoka ya kuwa walioamini na wakafanya matendo mema. Ndio utakuta inapotajwa amali hutakikana iwe njema, illa alladhina amanu wa amilu salihat, inna alladhina amanu wa amilu salihat. Sio kufanya tu, ufanye kiwe ni chema. Kuna kitu unakiona unakifanya na picha yake ni njema, lakini ikawa si chema kitu kama kile. Waweza kuwa waswali, waonao wewe waswali wakaona kwamba wafanya wema, lakini ikawa si wema wakati ule. Ili iwe ni salihat, ni lazima kupatikane ikhlasi kwa mwenye kutenda. Ili iwe ile amali ni katika salihat, ni lazima iwe na mutaba, kumfuata aliyekufunza ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu na wakafanya matendo mema. Kwa hivyo matendo yawe mema, lazima yawe yanafanywa vile yalivyofunzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha asema amewaahidi kipi hao waloamini na wakafanya matendo mema? La yastakhlifannahum fil ard, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa wao utawala katika ardhi, atawatawalisha katika ardhi. Kama stakhlafa alladhina, kama alivyowapa utawala, kama alivyowatawalisha wale ambao min qablihim, walikuwa kabla yao. Wala yumakkinanna lahum, na atawatuliza wao na kuwatulizia wao dinahum, dini yao, yani atawamakinisha katika kuiendeleza dini, atawamakinisha kuifanya hiyo dini inavyopasa kufanywa. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na atawamakinishia wao dini yao ambayo amewaridhia kwayo, dini aliyoiridhia atawamakinisha nyinyi muwe watulivu katika hiyo dini, muitende kwa utulivu na muwe muko hapo mumekita, hamutaki kung'oka. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum, na atakuja wabadilishia wao min ba'di khawfihim, baada ya hofu yao kuwa wao Hawana wanachoogopa tena, hawaogopi ya wanadamu, wanayogopa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yubaddilannahum, na atawabadilishia wao, min ba'di, baada khawfihim, hofu yao, amna, kuwa watulivu. Yaabudunani, wawe wataniabudu mimi, la yushrikuna bi shay'a, hawanishirikishi mimi na kitu chochote. Iangalie tauhidi. Hili ndilo la kwanza linaloleta nusra kwa mwanadamu. Kwa hivyo ikiwa wanadamu wanahitaji nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kitu cha kwanza wahakikishe wao wameihakikisha tauhid, wamekuwa na ikhlas, basi Allah atawapa wanadamu haya aliyoyataja. Na mwenye kuihakikisha tauhid basi huwa ni mtu mkubwa mno na ana makubwa mno ambayo atayapata hapa duniani na kesho akhira ni zaidi. Watauhid idha haqqaqahu al-insan, mtu akihakikisha akawa na tauhid katika maisha yake, ndani ya moyo wake, yamna'u al-khuluda fi an-nar, humzuia mwanadamu kuwa milele motoni. Mtu anapoihakikisha basi inamfanya yeye kuwa hapaswi kukaa milele motoni, na hilo linakuja kwa yule ambaye katika tauhidi yeye tembe alionao au uzito alionao kulingana na tauhid, adna mithqala habba min khardali, akawa katika tauhidi mfano ana mfano wa tembe ndogo ya khardal. Lau mtu atakuwa na tauhidi ya tembe ndogo ya khardal katika moyo wake, basi huyo hatakaa milele motoni. Vile vile, ama alladhi haqqaqa, ama yule aliyeihakikisha hasa, sio yule mwenye tembe ndogo au yule mwenye thamani ndogo, lakini yule aliyeihakikisha. Tumeambiwa ambaye ana tembe ndogo kabisa, basi hakalishi milele motoni. Je, aliyehakikisha? Aliyehakikisha ni huyu Mtume asema, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, harama ala nari, ameuharamishia moto na akaukatalia moto, ala nari ala man qala la ilaha illa Allah, kwa yule aliyesema la ilaha illa Allah, yabtaghi bidhalika, akawa anataka kwa hilo neno la la ilaha illa Allah wajha Allah, uso wa Mwenyezi Mungu. Ameisema la ilaha illa Allah kwa dhati ya moyo wake na anataka uso wa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema harama ala nar, Mwenyezi Mungu kauharamishia moto kwa yule aliyesema la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Umeharamishwa kabisa, ina maana haugusi moto. Alihakikisha tauhid. Je, hiyo si nusra kubwa jamani? Ushapewa nusra na kuhakikishiwa kwamba moto na wewe ni vitu ambavyo havipambani. Tahqiqu tauhid, kuihakikisha tauhid, yuhsalu bihi al-amru at-tam, kwa aliyehakikisha tauhid kwake yeye hupatikana jambo la kutimia na amani ya kutimia fi dunya, duniani, wal akhira, na akhira. Qala ta'ala, Amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, alladhina amanu, hakika wale ambao wameamini, walam yalbisu, wala hawakuchanganya imanahum, imani yao, bidhulmin, na dhulm ambayo ni shirki, ulaika, watu hao, lahumul amn, ni yao wao amani. Tangazo la Mwenyezi Mungu, ulaika, watu hao, lahumul amn, wanayo amani, yani amani ni yao. Wa ulaika, na watu hao, humul muhtadun, wao ndiyo waongofu. Mwangalie aliyehakikisha tauhid na waadi wa Mwenyezi Mungu ambao ameubia. Ikiwa atakuwa na iman kisha asifanye shirki, asichanganye imani yake na shirki, amepewa waadi wa kuipata amani. Kwa hivyo amani iliyotangazwa na Mwenyezi Mungu ni amani ya hapa duniani, na amani kubwa ni amani ya akhera, kwa sababu amani ya akhera ndiyo amani kubwa mno, na sote twaitaraji. Manake vita hatuviwezi vya Mwenyezi Mungu, kama alivyotuambia katika riba, ikiwa hamkomi faadhanu biharbi min Allah, ikiwa hamutakoma, fa in lam tantahu, ikiwa hamutakoma basi tangazeni vita na Mwenyezi Mungu. Je, tuna uwezo wa kupambana na Mwenyezi Mungu kivita? Kwa hivyo afadhali tuitafute hii amani ambayo tumetangaziwa kwa tauhidi, tuitafute. Ikiwa kwa riba tutangaziwa vita, je, kwa shirki ni vita vikali sana. Almuradu bitahqiqi at-tauhid, muradi ili tuipate nusra ya Mwenyezi Mungu, kusudio la kuhakikisha tauhid, tatmimuhu wa takmiluhu, ni kuitimiza na kuikamilisha. Lazima tuitimize tauhid, ni lazima tuikamilishe tauhid. Hili ndilo kusudio ambalo liko hapa. At-tatmimu alwajib, katika huko tatmim na takmil kuna at-tatmimu alwajib, kuitimiza ambako ni wajib, na vile vile kuna at-tatmimu almustahab, kuna tatmim kuitimiza kwa njia ambayo imependekezwa, ni sunna, si wajibu. Tuitimize, tuikamilishe. Kuitimiza kuna kuitimiza kwa wajib na kuna kuitimiza kwa mustahab. Na zote au wote hawa wawili walio katika haya mawili wanaambiwa wana daraja ya muktasid. Wako daraja ya nani? Ya muktasid na daraja ya muqtarib. Muktasid ni yule ambaye yeye amekatikiwa kutekeleza ya faradhi tu, na muqtarib ni yule ambaye hujikurubisha kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kisha kuna na nani? Sabiqun bil khairat, kuna yule ambaye amewatangulia wenzake katika khairat. Kuna muktasid na muqtarib na sabiqun bil khairat. Lakini tusisahau Mwenyezi Mungu alisema faminhum dhalimun linafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat. Hawa wanadamu wako hapa katika kutenda amali mbele ya Mwenyezi Mungu, wako wangapi? Watatu. Dhalimun linafsi, aliyojidhulumu nafsi yake, na muktasid, yule ambaye aangalia ya wajibu peke yake, Kisha kuna na sabiqun bil khairat. Sabiqun bil khairat ni yule ambaye baada ya kuwa ametekeleza ya wajibu, kafanya ya sunna, kisha atafuta kila ambalo la kheri yuko mbele yeye wafanya. Huyu ndiye bora zaidi, na haya hayapatikani isipokuwa kwa wale ambao ni watu wa tauhid. Sasa na wote hawa muqtasid na muqtarib na sabiqun bil khairat, wote wana daraja, lakini yatafadhaluna ba'dhuhum ala ba'd, wanapitana baadhi yao kwa baadhi, na mbora wao ni huyu ambaye sabiqun bil khairat. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema walikullin darajat mimma amilu, wote kila mmoja ana daraja kwa aliyoyatenda, lakini katika kutenda na hizo daraja kila mmoja kapewa kulingana na kiasi alivyotenda, kulingana na uzito wa nia yake ilivyokuwa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waliyuwaffiyahum, na ili awalipe wao a'malahum, amali zao, wa hum la yudhlamun, na hawa wote hawatodhulumiwa, kila mmoja atalipwa kulingana na amali yake. Ili uweze kuihakikisha tauhid, lazima upambane na awaiq, vizingiti, pingamizi, zile ambazo zinatia uzito wa kuihakikisha tauhid. Sasa hawa tuliowataja ndio wanaopambana na haya, na ndipo wanaopata hizi daraja, na ndipo wanapofikia katika hali ya kuwa wanapewa nusra ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa haqqaqu tauhida wa akhlasu lillahi al-amal, wameihakikisha tauhid na wakamfanyia ikhlasi Mwenyezi Mungu kwa amali wanazozitenda. Awaiq ni zipi? Hivi vizingiti, hizi pingamizi, huu uzito ni upi ambao unang'ang'ana kutaka kuwazuia watu wasende huko katika tauhid, na ambapo watu wa tauhidi wanapambana nazo wanapanda daraja? Awaiq, katika hizo awaiq, alula, cha kwanza ashirku, ni shirki. Shirki ni kizingito kikubwa ambacho kinakuja sumbua watu wasende kuingia katika tauhid, watu wende wakakose nusra. Kwa hivyo watu wakiiacha shirki, basi watapata nafasi ya kwenda katika tauhid na wapate nafasi ya kuipata nusra. Pili, albid'a. Bid'a hizi nazo ni vizingiti na ni matatizo ambazo humsumbua mtu kwenda kuikosa nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatu, almaasi, maasia pia ni mojawapo wa kizingiti miongoni mwa vizingiti vinavyomfanya mtu awe anatabu kuipata nusra ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumeelewana ya kuwa jambo la kwanza ambalo linatufanya sisi au linatuhakikishia kuwa tutaipata nusra ya Mwenyezi Mungu au tutapata ushindi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuhakikisha tauhid na kuwa na ikhlas. Pili, jana tuligusia iqamu sala, ni kusimamisha swala, walmuhafadhatu alaiha, na kuihifadhi hiyo swala, kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wastainu, takeni msaada, Bisabri, kwa kusubiri, wasala, na kuswali, wa innaha, na hakika hilo la kabira, ni kubwa mno, illa ala alkhashiin, isipokuwa kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwao hili halina uzito. Ndipo ukaona Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa idha hazabahu amrun, linapomsumbua yeye jambo, linapomwelekea yeye jambo, linapomlemea yeye jambo, lajaa ila sala, alikuwa akielekea katika sala, alikuwa akiegemea katika sala, na hilo lilikuwa ni mojawapo ya tatuzi linalomtatukia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kuna jambo lilikuwa limemlemea. Tumeambiwa wastainu, itumie swala kuomba msaada kwa Mola wako, sije ukaswali ukatoka tu. Kila ukiswali muombe Mwenyezi Mungu akufanye ni mwenye kuswali. Mwambie Rabbi ja'alni muqima sala. Na hii ni dua muhimu, ni dua muhimu tena, tuiombee na kuwaombea hawa tunaosema siku hizi wameharibika vijana wa leo, lakini angalia hii dua ilivyokuja ndani ya Qur'an, Rabbi ja'alni muqima sala wa min dhurriyyati, Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie mimi ni mwenye kusimamisha swala na dhuria zangu. Sisi twateta na watoto mara nyingi, twakutana nao mara nyingi na kuwaegema mara nyingi, lakini hebu jiulize, kam marrat kararta hadhihi alaya kaduai liauladika wa linafsika. Jiulize tu, ni mara ngapi umeikariri hii aya kama dua kujiombea wewe nafsi yako na kuwaombea watoto wako. Jiulize hili swali kila siku. Umejaribu kuhakikisha waiomba hii dua, Rabbi ja'alni muqima salah wa min dhurriyyati, ewe Mola nijalie mimi ni mwenye kusimamisha sala na dhuria zangu. Aliyotangulia kusema maneno haya nani? Mja mwema wa Mwenyezi Mungu Ibrahim akamwomba Mwenyezi Mungu amjalie. Ikiwa huyu asema haya, mimi na wewe tuseme mara ngapi maneno haya? Mwenyezi Mungu atatusahalishia katika watoto wetu. Lakini ikiwa sisi hatuwaombei, kisha tunataka yawe sahali malezi, kisha tunataka iwe sahali watoto kuwa wema, watakuwaje? Hii ni dawa ya kutusaidia katika malezi. Ewe Mola, nijalie mimi niwe msimamishaji wa swala, kisha na wanangu. Inuka usiku, ikiwa mtoto wako asikii, hataki kuswali, umuombee na umuamrishe, umtie mazoea, na wallahi Mwenyezi Mungu ataitikia dua yako. Kwa hivyo wastainu bisabri wassala, hii ni moja. Vile vile matatizo mengine, kando na kuwa pengine mtoto hasikii, matatizo mengineyo, ikiwa Mtume tumeambiwa mwenyewe akilemewa na jambo alikuwa huelekea katika swala. Ndiyo hata siku moja Akamuona Abu Huraira ameanguka na tumbo la muuma. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie, kumwambia Abu Huraira, yakamwambia simama usali rakaa mbili. Na Abu Huraira akalifanya hili, na udhia ule uliokuwa unamsumbua ukaondoka kwa Abu Huraira. Kisha usisahau ya kuwa wewe unapokuwa ndani ya sala, anta tukallimu rabbaka, wewe wamzungumzia Mola wako. Tuliwahi kusema ukitaka kuzungumzia Mola wako, ukitaka kumzungumzia Mola wako, ingia katika swala. Na ukitaka Mola wako akuzungumzie, soma Qur'an. Sasa unapoingia katika swala, hajat kathira, haja ulizo nazo ni nyingi. Mlilie Mola wako, mwelekezee Mola wako haja zako, ndiyo itakuja maana hii iliyotajwa, wastainu, takeni msaada. Na aliyekuelekeza si mimi wala si mwingine isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa Allah amekuelekeza kwamba hapo pana msaada, basi ni msaada kweli, ni msaada kweli. Kwa hivyo watu ikiwa wataka kutengekewa na mambo yao, ikiwa wataka kuipata nusra, wafanye jambo hili la kusimamisha swala. Jana tulisoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa inayosema kuwa na Mwenyezi Mungu atawanusuru wenye kufanyaje? Atawanusuru wenye kumnusuru. Kisha akaendelea kusema hao atakao wanusuru ni wale tukiwamakinisha katika ardhi huisimamisha swala. Huku amekwambia taka msaada kwa kusubiri na kuswali, amekuelekeza. Kisha huku akwambia tutaitoa nusra kwa wenye kumnusuru Mwenyezi Mungu. Hao ambao tutawapa nusra ni wale ambao tayari tushawaelekeza kutaka msaada katika nini? Swala. Alladhina yuqimuna as-salah, ambao wanasimamisha swala. Na jana tuligusia vizuri namna ya kusimamisha swala ni kuitekeleza kwa sharti zake na wajibati zake na arkani zake na pia sunani zake, usizitupe. Alladhina yuqimuna as-salah, ambao wanasimamisha nini? Swala. Ni watu wa aina gani wanaosimamisha swala? Ni wale ambao wanaamini ghaibu, na ni wale ambao akhira wanayaqini nayo. Wale wenye yaqini na akhira wanasimamisha swala, na kwa kuwa wanajua min dhimni abwabi aljanna babu sala, miongoni mwa milango ya pepo kuna mlango unaitwa babu as-sala. Wewe kama Muislamu utakosa fursa ya kupenya peponi ukiswali? Utakosa. Kuna mlango huo wa watu wa swala. Kisha usisahau ukasema basi kiwa sipiti kwa mlango wa swala nitapita kwa mlango mwingine. Usipopita kwa mlango wa swala, huyo mengine sidhani kwamba utakuwa na nafasi nayo, kwa sababu awwalu ma yuhasabu bihi al-abd as-sala, kitu cha kwanza atakachohesabiwa mja ni swala. Swala zikipita, Tayari na amali nyingine zitafanyaje? Zimepita. Sasa wasema wewe huna haja nao mlango wa swala, tutapenya kwa mlango mwingine. Kumbe ya kwanza ni hiyo. Ukifungiwa mlango huo na hiyo mengine, kata tamaa. Jibidiishe uwe mlango huu uko wazi saa zote kwa ajili yako. Usisahau Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyekwambia kuwa sala ni nguzo ya dini. Sala ni nguzo ya dini. Haijaitwa saumu ni nguzo ya dini, haijaitwa zaka ni nguzo ya dini, haijaitwa hija ni nguzo ya dini. Hizi zimeitwa arkanul Islam pamoja na sala, lakini kisha ikaja ikaitwa sala peke yake imadu din. Yani hizi ibada zote kama kwamba mkuu wake ni sala, na tabaan mkuu wake, pila yake, hizi ibada zote ni sala. Zichunguze ibada zote, ni ibada gani ndani yake imekosekana sala? Faman aqamaha, atakayesimamisha, faqad aqama dina, huyo hakika ameisimamisha dini. Waman hadamaha, na atakayeivunja, faqad hadama dina, ameivunja dini. Na ndipo hata mahali pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja katika uovu wa watu wa kupigwa vita, ili ikome kupigwa vita wao, akasema fa intabu wa aqamu salata, watubiapo na wakaja kuisimamisha swala. Basi ikiwa watalifanya hili mwanzo, Mwenyezi Mungu akasema fakhallu sabila, waachilie. Jambo jingine ambalo linaleta nusra ni zaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa hakikisho kwa aya ambayo tuliitanguliza jana, alladhina yuqimuna as-salata, ambao imakannahum fil ardi aqamu salata, tukiwamakinisha katika ardhi husimamisha sala, wa atau zakata, na wakatoa zaka. Zaka ni kitu muhimu katika Uislamu na ni kiungo muhimu katika Uislamu na ni kitu muhimu kwa mwanadamu mwenye yale mali ya kutoa zaka. Inamsafisha yeye, inasafisha mali yake, inaleta utulivu kwa wale ambao aishi nao katika mji wake, na inakuja kujenga umma na kusaidia umma kuwatoa katika matatizo. Ndipo ukaona Mtume akasema ya kuwa tuukhadhu min aghniyaihim, hutukuliwa kutoka kwa matajiri wao, faturad, ikaregeshwa ila fuqaraihim, kwa mafukara wao. Inapopelekwa kwa mafukara, tasuddu hajatihim, ile zaka huja ikaziba haja zao. Huyu ana tatizo hili, atalitatua kwa kipato alichokipata kutokana na zaka. Huyu ana shida hii, basi atajaribu kuiondoa kulingana na kipato alichokipata kutokana na zaka, na mengi mengi ambayo hufanyika kwa zaka ambazo zikipatikana katika Uislamu. Kwa hivyo wale ambao watafanya hivi watazungumza na roho zao, wakubali, waamini kuwa ni nguzo ya Uislamu na Mwenyezi Mungu ametupa hii ni amana sisi kuifikisha kwa wastahiki, wakaitoa amana ile.
Zaka, kuwapelekea wahitaji wanaopasa kupewa ile zaka, basi wao huwa wamefanya jambo muhimu katika maisha ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelijalia kuwa ni kitu cha kuinua mgongo wa dini. Jingine ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja ambalo ni la tatu, akasema na kuamrisha mema. Vile vile kuamrisha mema ni jambo ambalo linafanya watu wapate nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu zaka imetuonyesha tayari ni watu wanasaidiana, matajiri wanasaidia maskini, na kwa kuona vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mshikamano wao akaweza kuwaletea nusra watu. Sasa na katika amru bil ma'ruf wa huwa min faraidil Islam, kuamrisha mema ni jambo linaloleta nusra au linawafanya watu wapate ushindi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wapate nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo yamekuja mara nyingi. Tukua maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati aliposema, la ta'murunna bil ma'ruf, mutaamrisha wema, wala tanhauna 'anil munkar, na mutakataza ubaya, au la yushikanna Allah, au panaogopewa ya kuwa Mwenyezi Mungu awaletee nyinyi adhabu au kibati ambacho adhabu hiyo au ugonjwa huo hakuna anaoweza kuuondosha. Mutakuja kumwomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu asiwajibu. Kisa na sababu ni kwamba hamuamrishani mema. Tumeambiwa kwa taukidi na Mtume, mutaamrisha mema, mutaamrisha mema, na mutakataza ubaya, mutakataza ubaya. Au msipofanya hivyo, panaogopewa kuja adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watu wanaposimama kuamrisha mema, hao wanapata uhakikisho wa kuipata nusra ya Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo la nne katika mambo ambayo yanaleta nusra na kuleta ushindi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuwapa waja wake walioamini. Na ni wajibu katika dini, si jambo ati kusema la khiari yake, kitaka nitaamrisha, nisipotaka siamrishi. Ni wajibu, kwa sababu Mtume pia amekwambia balighu anni walau aya, nifikishieni japokuwa ni aya moja. Maadamu umeifahamu ukaielewa maana yake ukajua madhumuni yake kisawasawa, fikisha, kwa sababu ni katika mambo yanayopasa katika kuamrisha mema ni kujua kile ambacho unachokieleza, kiwa ni aya, ikiwa ni hadithi, uijue maana yake na uijue makusudio yake, na umjue yule anayefanya lile kuwa ni munkari hili, basi toka katika munkari, fanya jema. Au mkute hana analofanya katika jema, umuamrishe lile jema afanye. Tano, annahyu anil munkar, kukataza ubaya. Na hadithi imetangulia ya kwamba na mutakatazana ubaya, mutakatazana ubaya. Msipokatazana, ina maana Mwenyezi Mungu atawaletea adhabu. Mujaribu kuomba iondoke na haitoondoka. Ndio hapa sasa tunaona kila mmoja aishi kibinafsi mwenyewe, shauri yake. Mimi sinywi mimi tu hilo tembo, yeye akinywa shauri yake, shauri yake. Mimi sizunguki uchi, yeye akizunguka uchi, shauri yake, shauri yake. Akiiba siibi mimi, Shauri yake akitusi, si utusi mimi. Mwambie mwenzako, bwana, matusi si kitu kizuri. Sibabul muslim fusuku. Mwambie ili aelewe, ili afahamu, ili azinduke. Yaweza kuwa hayafanya pamoja na kuwa hajua ni ubaya, lakini hajazinduka, uko katika mughafala. Mwanadamu ni mtu wa kughafilika. Kwa hivyo ukataze munkar kwa uwezo wako unaoweza, kwa kadri ya ufahamu wako, ili mwenzako umtoe katika hali ya mughafala, umtoe katika ubaya. Tukiwa na mambo haya matano, basi sisi nusra tutaipata. Tumeyataja yote kwa ujumla matano. Tukiwa nayo nusra tutaipata, tukihakikisha tauhidi pamoja na ikhlasi al-amal moja, tukisimamisha sala mbili, tukitoa zaka tatu hiyo, tukiamrisha mema nne, tukikataza ubaya tano. Mambo haya matano mtu akiwa nao, jamii wakiwa nao, basi haya yatatupa nusra mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kila ambalo twaomba nusra ndani yake. Nusra itakuja tu, bora tuamini moja kwa moja, nusra itakuja, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuhakikishia kuwa nusra itakuja. Ndipo safari moja alisema mwanamke wa Kiyahudi, wanaeleza wanavyoni ya kwamba qalat imra'atun yahudiyatin, alisema mwanamke wa Kiyahudi fi Filastini, katika nchi ya Filastini, am mwaka 1448, am 1948, mwaka 1948. Mwaka huu alisimama mwanamke wa Kiyahudi, wahia tabki, na yeye yualia. Kipi kinachomliza? Angalia, wanadamu mara nyingine hata ikiwa wako katika ubaya huwa wanafahamu kwa lile baya wanalolifanya. Mwanamke huyu alia mpaka watu wakamuuliza katika kilio chake, indama dakhalat alyahud fi Palestine, wakati Wayahudi walipoingia Palestine, wa a'lanu, na wakatangaza istiqlalahum au daulatahum, wakatangaza ya kuwa wao washakuwa na daula yao Palestine. 1948. Mwanamke amesimama yuwalia, na huku daula ya Israeli imetangaza ndani ya Palestine. Qalu, watu wakasema kumuuliza yule mwanamke, manake ni siku ya furaha kwa wao, ingelikuwa wafanyeje? Washangilie naye aonekane yuwashangilia, lakini akawa maskini yuwalia. Wakamwambia, qalu la lima tabki, kipi kinachokuliza wewe mwanamke? Qalat, akasema badaat ad-dawlatu dhabihatu lilyahud, ishaanza daula ya kuchinjwa ambayo ni Mayahudi. Ishaanza daula ya kuchinjwa ambayo ya Mayahudi. Na naam, yamekuja haya zama zilizotangulia, ikakombolewa Baitul Maqdis na wao wakapigwa kisawasawa. Imekuja mara zaidi ya mbili, ikaja wakati wa Salahuddin akaikomboa, kisha imekuja wakati imerudi kwao, Lakini haijesha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka nusra yake, lazima itakuja tena kukombolewa na watapigwa vibaya sana. Ndiyo huyu mwanamke aliyafahamu haya tangu zama hizo mpaka kuendelea leo, ajua ya kuwa hili litafanyaje, litakuja. Kwa hivyo an-nasr, nusra iko, yani itakuja wakati watu watakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fayuhaqiqu at-tauhida wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, wakati wakiamrisha mema na kukataza ubaya, pamoja na hayo yaliyotangulia, basi kutarudiwa pale pale, wapigwe, wachinjwe kama alivyosema mwanamke huyu wa Kiyahudi. Inna wa'da Allahi haq, hakika waadi wa Mwenyezi Mungu ni haq. Aya hii imeteremka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa sisi matumaini tuamini ya kuwa nusra ya Mwenyezi Mungu ni waadi wake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kutekeleza waadi. Wala yukhlifu Allahu al-mi'ad, Mwenyezi Mungu hahalifu ahadi yake. Anayehalifu ahadi ni mtu gani? Al-ajiz, mtu anayeshindwa. Wallah la yujizuhu shay, na Mwenyezi Mungu hashindwi na kitu. Kwa hivyo atahalifu ahadi wake? Hahalifu. Pili, anayeshindwa kutekeleza ahadi, adhaif, ni yule aliyedhaifu. Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa al-qawiyyu al-aziz, Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu tena mshindi. Kwa hivyo hahalifu ahadi yake. Mwenye kuhalifu ahadi ni yule ambaye ni mrongo. But Allah Subhanahu wa Ta'ala laisa bikadhib, Mwenyezi Mungu si mrongo. Mwenyezi Mungu ni mkweli ambaye husadikisha waadi wake. Alladhi sadaqa wa'dah wa nasara abdah, ambaye amesadikisha waadi wake na akamnusuru mja wake. Wa hazama al-ahzaba wahdah, na akashinda makundi peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye kutoa hakikisho kwa waja kuwa atawapa nusra yake, lakini masharti ni haya, tukiyatekeleza tutapata ushindi kutoka kwa Allah. Ikiwa kuna swali kwa tuliyoyazungumza, natoa nafasi.